Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna stori moja ambayo inazurura kwenye mitandao ya kijamii zaidi na has_billion nimeipata ikanibidi nikusogezee wewe ambaye umekuwa ukitune in hapa ndani ya HB TV. Hivi unamkumbuka yule mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Future Husband wa Wema Sepetu? Unamkumbuka ambaye alivujisha video za ngono ambazo zilikuwa zinawaonesha wakiwa sehemu za siri, yani sehemu za faragha zaidi, na wakiwa wanafanya mambo ambayo huwa yanafanyika mara nyingi sehemu hizo pekee, na sio rahisi sana kwa mtu wa kawaida kama mimi na wewe kuweza kuzikuta hizo video sehemu za nje. Basi Alikiba ameweza kutumia wakati wake na page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kumposti na kumtakia birthday, na ikabidi pia amtagi kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wana urafiki wa hali ya juu, na hao wote wawili wametokea kuwa marafiki kuliko vile ambavyo wengi wao tumekuwa tukitambua kwamba huyu mtu bwana tokea amefanya kitu kama kile, basi amepoteza watu walio wengi zaidi, na imefikia hatua urafiki na watu wengi umekuwa umepotea zaidi. Na sasa kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, Alikiba ameweza kuandika maneno ambayo yanamwisha happy birthday, na miongoni mwa hayo maneno ambayo ameweza kuiandika yanasomeka kwa namna ifuatayo: Happy birthday to you bro, at official_PSK, you are supported by Alikiba. Na akawa amemalizia na neno la hashtag KingKiba, yani KNG then KIBA, akimaanisha King Kiba. Unaambiwa mara baada ya Alikiba kuweza kuposti hiyo picha kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, watu wengi zaidi wameweza kwenda kukomenti kwa kumtukana, especially kwa kuonesha hali ya kusikitisha kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu anaonesha hali ya kumsapoti mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiharibu ndoto za watu wengine zaidi kwenye maisha yao, na mara nyingi zaidi amekuwa akiharibu ndoto za watu ambao ni ma celebrity, especially Wema Isaac Sepetu, Miss Tanzania wa mwaka 2006, ambaye ilifikia hatua akapewa adhabu kali na mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kama itoshi, alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliweza kupoteza mashabiki kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wale ambao wamekuwa hawana mitandao ya kijamii bali wana mapenzi ya dhati na Wema Isaac Sepetu. Labda tu kwa kukumbushia, ningetamani ni kuinform baadhi ya vitu kadhaa ambavyo vilijitokeza siku kadhaa ambazo zimepita pia kuhusiana na Wema Isaac Sepetu na hili tukio, namna ambavyo lilijitokeza. Kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu aliposti kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, aliposti video ambayo ilikuwa inamuonesha yeye pamoja na PSK wakiwa wananyonyana ndimi zao kama sehemu ya kuonesha mahaba ambayo walikuwa nayo kipindi kile ambapo walikuwa kwenye mahusiano. Na ninakumbuka kabisa Wema Isaac Sepetu aliweza kusindikiza ile posti ambayo alikuwa ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuiandikia maneno ambayo yanasomeka kama MY, yani my, then future ya FUTURE, na akamalizia kwa neno la husband la HUS then BA, husband ya ND. Umeona? Sasa mara baada ya yeye kuweza kuandika hayo maneno ambayo yanasomeka hivyo, watu wengi zaidi waliweza kukasirishwa, wengine wakamwonea huruma kwa kuona kile kitu ambacho huenda kitajitokeza mara baada ya ile video kuweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakasema, I say kama Wema Isaac Sepetu amepotea, kilichompoteza ni hii video ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, kwa sababu sheria ni lazima itafuatwa na itachukuliwa kwa watu ambao wanahusika mara baada ya kuweza kuona hii video kuonekana kwenye huu ukurasa wa Instagram wa Wema Isaac Sepetu, na ni lazima atakuja kufuatiliwa. Unaambiwa bwana, mara baada ya Wema Isaac Sepetu kufanya hivyo, watu walikuja kama mvua kwenye huu ukurasa wa Instagram. Watu wakaanza kusema, sasa dada yetu umepotea, kwa kila ambacho umekifanya ni lazima utapoteza, na hakika vyombo vya habari vitaanza kufuatilia kwa sababu wewe ni icon na watu wengi zaidi wameshazoea kuona, na ni lazima wataanza kukufuatilia kwa hali ya juu zaidi. E bwana, unaambiwa lisemalo lipo, na ni kweli kabisa. Mara baada ya Wema Isaac Sepetu kuweza kuweka hii video kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, watu walikuwa ni wengi zaidi, walianza kumiminika, komenti za matusi zilijazana kwenye huu ukurasa wa Instagram, na karibia watu wote ambao walikuwa wanakuja wakawa wanasema, I say dada yetu, mrembo wetu, umepotea. Yaani kama kuna siku ambazo umewahi kupotea, hii imekuwa ni siku yako ya kwanza kabisa kuwahi kupotea, kwa sababu hiki ulichokifanya sijajua ni kama umewekewa dawa ama ni kitu gani ambacho umewekewa, kwa sababu ulichokifanya kiukweli kabisa hakivutii. Cha kwanza ni mwanaume ambaye hana hadhi ya kuendana na wewe, na kama mfahamu pia ni kwamba official_PSK kama anavyotumia kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Ninafanya hivi makusudi, kama ukipata ya time uweze kupita kwenye huo ukurasa na uweze kuangalia ni mtu wa aina gani. Sio celebrity cha kwanza, hafanyi mambo ya kicelebrity cha pili, sio mtu ambaye tayari anafanya mambo ambayo watu wanaweza wakaiga, labda ndugu jamaa na marafiki, ama wale ambao wanafanya kazi kama za kwake wanaweza wakaiga kwa namna moja ama nyingine. So Official PSK mimi naweza kusema ni moja kati ya watu ambao wanaishi maisha ya kawaida, yani wanaishi maisha normal kabisa, maisha ambayo unaishi wewe mtu wangu ambaye unanisikiliza right now, na we pia mrembo wangu ambao unanisikiliza sasa hivi, ni miongoni mwa watu ambao wanaishi kama wewe, anko, mjomba, nani nani, ndio maisha ya kawaida tu ambayo amekuwa akiyaishi kila anapoitwa leo, na hakuna chochote anachokifanya nje ya hayo maisha. So mara baada ya Wema Sepetu kuweza kuandika hivyo kwenye ukurasa wa Instagram, na kama sijasahau, lakini aliweza kumtagi pia kiasi kwamba watu walikuwa wanaweza kufikia mpaka akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na umaarufu wake wote aliupatia hapo. Ninakumbuka kabisa kuna baadhi ya misemo ambayo huwa inaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba yeyote ambaye ataingia kwenye mahusiano na Wema Isaac Sepetu ni lazima nyota itang'aa. Has_billion, nimejaribu kufuatilia bwana, nimekosa ya time ya kuweza kukaa na yeye, kwa sababu wanasema ukikaa na yeye tu lazima nyota inang'aa. Sijajua kwa upande wako wewe kama hiyo ina uhalisia ama ina ukweli ama unalionaje? Ni kweli Wema Isaac Sepetu akiingia kwenye mahusiano na mtu yoyote ile lazima nyota ing'ae? Labda nikudodose vitu vile vitatu ambavyo unaweza ukagundua hilo. Kwa mfano, kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu aliingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, Diamond alikuwa bado hajang'aa, na nakumbuka nyota iliweza kung'aa kwa spidi ya juu sana tokea alipoingia kwenye mahusiano na Wema Isaac Sepetu. Lakini pia kuna mwingine ambaye anafahamika kama Kalisa, ni mwanamitindo, ni modo pia, na ni moja kati ya watu ambao waliingia kwenye mahusiano na Wema Isaac Sepetu. Alipopata airtime ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na Wema Isaac Sepetu, naambiwa nyota ya umodo ilianza kung'aa zaidi. Watu wakasema, hey, bwana, hasa hapa ni kweli mambo anayokuwa anayaongea huenda yana uhalisia ndani yake, na yeyote ambaye anapata airtime ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na Wema Isaac Sepetu ni lazima nyota yake ing'ae. Lakini tukiachana pia na huyo, kuna mwingine anafahamika kama Idris. Huyu pia ni mchekeshaji, ni mwanamitindo kwa namna yake, kwa mbali sana ni mwanamitindo pia, naye pia aliweza kuingia kwenye mahusiano na Wema Isaac Sepetu, tukaona nyota yake ikawa imepaa like boo, yani iling'aa kuliko maelezo. Sasa mimi ambacho sijathibitisha ni kwamba ni kweli wanaoingia kwenye mahusiano na yeye tu huwa wanang'aa kwa sababu wameingia kwenye mahusiano na yeye, anakuwa anawafanyia nini? Ni baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza, ama ni kwa nini, ama ana kitu gani ambacho kinafanya watu wang'ae? Official PSK mpaka sasa hivi namfahamu kwa sababu ameingia kwenye mahusiano na Wema, na pia tokea ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Wema Isaac Sepetu tunaona nyota yake imeng'aa na amekuwa ni maarufu kuliko kawaida. Ni baadhi ya maswala ambayo inabidi nianze kujiuliza na kufafanua. Hivi mimi pia nikipata ya time ya kuingia kwenye mahusiano ya Wema, huenda nami nikang'aa? Ni baadhi ya vitu ambavyo pia inabidi nijiulize. I'm joking jamani, lakini Wema Isaac Sepetu bwana amekuwa ni moja kati ya warembo ambao amekuwa akiinua watu wengi zaidi punde tu wanapoingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, na nadhani ni punde tu wanapokuwa wameingia naye kwenye ulimwengu mwingine kabisa, ulimwengu mwingine kabisa, basi nyota zao huwaga zinaanza kung'aa kuanzia kwenye level kama hizo. Mimi bwana, nimeona komenti nyingi sana ambazo zinaongelewa juu ya kile ambacho Alikiba amekifanya mara baada ya kuposti mtu ambaye inasemekana alikwenda kuichafua nyota ya Wema Isaac Sepetu. Watu wengi wamelalamika sana juu ya hilo, na nikasema pia inabidi nikusogezee hii habari uweze ufahamu kile ambacho kinaendelea, ya kwamba Alikiba ameposti official PSK ambaye ni mwanaume inayesemekana aliichafua nyota ya Wema Isaac Sepetu, lakini pia amechukiwa na watu wote ambao ni timu Wema, wale ambao wamekuwa wakishabikia kazi za Wema Isaac Sepetu, maisha ya Wema Isaac Sepetu, wote Wamejitokeza kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram na kuamua kumporomoshea matusi Alikiba bila kujarisha level alionayo kimziki. Niambie kwa upande wako wewe, umelichukuliaje hilo swala la Alikiba kwenda kumpongeza na kumtakia birthday Official PSK ambaye ni adui namba moja wa Wema Isaac Sepetu, lakini pia yeye amekuwa akijitahidi sana kuzidisha ule ukaribu kwa Wema Isaac Sepetu bila kujali kwamba ni nini ambacho kilimtokea Wema Isaac Sepetu. Na labda ni kuinform tu ya kwamba kipindi ambacho Wema Isaac Sepetu alikuwa yuko mahakamani, Official PSK alimposti kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram na kawa amemwandikia ujumbe wa kumtakia mambo mazuri kutokana na lile tatizo ambalo alikuwa analipitia. Alisema kwamba hili nalo litapita, ni majaribu kama majaribu mengine, so itafikia hatua nalo litapita na utaendelea kuwa na maisha mazuri tu kama ambavyo ilikuwa zamani, na kutakia maisha mazuri na kuombea juu ya hili tatizo liweze nalo kupita. Ni baadhi ya ujumbe ambao aliweza kuandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na has_billion pia kanibidi ukumbushie juu ya hilo. Right now mimi ningeomba nikuache ili tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Unachotakiwa kufanya kama ndo kwanza umepata airtime ama ndo kwanza kabisa umenisikia hapa ndani ya HBTV, inaitwaga has_billion. Hakikisha tu umesubscribe na hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kujipatia habari nyingine mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.